Kutoka mkoani Mbeya tunaarifiwa kuwa watuhumiwa 26 wamekamatwa kwa tuhuma za kupatikana na dawa za kulevya aina ya heroin pamoja na bangi. Jumla ya kilo 88 na gramu 92 za bangi na heroin gramu 23.4 tayari zimekamatwa. Hatua hiyo ni kufuatia operesheni iliyoanza tarehe 17 ya mwezi wa 4 na kuhitimika tarehe 24 ya mwezi wa 5 mwaka huu wa 2020 dhidi ya matukio ya mauaji yanayofanywa na baadhi ya watu, operesheni ambayo inaendeshwa na jeshi la polisi mkoani Mbeya. Hayo yameelezwa na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi hilo Ulrich Matei, ambapo amesema watuhumiwa 87 wa makosa ya mauaji wamekamatwa, huku watuhumiwa 15 wamekamatwa kwa tuhuma za kufanya ramli chonganishi zinazopelekea mauaji katika mkoa huo wa Mbeya. Sambamba na hilo, operesheni pia inahusisha wale wote wanaojihusisha na uwindaji haramu na kuzisaka silaha zote zinazohusika na uwindaji haramu. Kamanda Matei akiendelea kubainisha matukio hayo amesema jumla ya kesi 16 zimefunguliwa na watuhumiwa 24 tayari wamekamatwa kwa tuhuma za kupatikana na nyara za serikali ambazo amezitaja kuwa ni meno matatu ya tembo yenye uzito wa kilogramu 25.8, ngozi moja ya kobe, ngozi moja ya nyoka aina ya chatu, nyama ya nyati kilogramu 20, mikia 6 ya nyumbu, mayai matatu ya mbuni, vipande viwili vya ngozi ya chui, nyama ya twiga kilogramu 25 pamoja na nyara nyingine nyingi. Mtazamaji, hayo ndo tumekukusanyia kutoka kule mkoani Mbeya. Endelea kukaa nasi kwani tutazidi kukuhabarisha kadri muda unavyosogea.